Tuko Zanzibar tukataka tuiachie kwenye Wasafi Festival moja. Afu kama Mungu tu nikasema hapana, tusiachie, twende kwanza BASATA.
Yeah.
Kwa sababu tumefungiwa sasa hivi, tukiachia hii tena tunashangaa yenyewe na changamoto.
Mm.
Kwa nikapeleka kule, kulikuwa kuna kipande kimemba Kangamoko ndembe ndembe.
Mhm.
Mhm.
Alikopo zamani yule marehemu wa kwanza.
Yeah.
Katibu mkuu.
Tulishakataza ya mambo ya Kangamoko jamani, hamuelewagi. Hii tena ya nini hapa? Tukaingifungia mara ya pili na hiyo. Kwa hiyo tukaweka ile uje nikupige nyembe. Mwanzo ilikuwa ni Kangamoko ndembe ndembe. So Kangamoko ili walifungia tayari.
Ikabadilika.
Neno tu Kangamoko wenyewe walishalifungia pale.
Yeah.
Mm.
Kwa tukatoa tukarekebisha.
Alitaki kwenda hewani.
Siku ambayo tumefunguliwa, tumeachiwa, ndo siku ambayo tukaachia Tetema.
Mm. Yeah.
Na ilikuwa timing nzuri sana. Wimbo ulipokelewa kwa ukubwa na sometimes vitu vingine vinatokea for reason.
Ilichanika sana. Yeah.
Kwa kufungiwa kwa Mwanza ndio ikapatikana, kwa sababu tunge relax kwa Mwanza ningekuwa na idea gani tena ya kusema eti
Mm.
Mm.
nikafanya Tetema. Lakini Mwanza licha kwamba ilifungiwa bado ilizidi, kwa sababu ilifungiwa Tanzania, lakini ilizidi kuwa kubwa sana nje.
Mm.
Nje ya.
Madagascar naambiwa kwa wimbo mkubwa sana hiyo Mwanza.
Yeah.
Mhm.
Kwa baada ya hapo, baada ya kufungiwa ile ndio ikatoka Tetema, na Tetema imefungua milango mingi, milango mingi sana. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa reason. Kwa hiyo nawashukuru sana BASATA kwa kufungia Mwanza.
Mwanza.